Kwa jina naitwa Mwatima Mwarabu, ni mwanafunzi wa Ziba Sekondari kidato cha kwanza. Mimi pia ni mchezaji wa football wasichana na nacheza namba 9 na nimecheza klabu nyingi, nimecheza mashindano mengi, ila nimepata nafasi ya kuchaguliwa hadi timu ya taifa katika timu ya under 17 wasichana, na nimecheza na nimewakilisha Tanzania yangu vizuri na bado napambana kupambania kipaji changu.
Na pengine historia yako kwa ufupi, au umeanza kucheza kuanzia level ipi?
Mimi nimeanza kucheza tangu mdogo, sema nilikuwa bado sijapata nafasi, yani mtu wa kunisupport katika kipaji changu. Yani nimecheza mwaka jana, nimeenda UMITASHUMTA ndo nikaonekana nikaletwa shule ya Ziba Sekondari.
Umeitwa shule ya Ziba Sekondari ukiwa unatokea wapi?
Nikawa natokea huko Misiganga, wilaya ya Kaliua.
Msigaga iko wapi? Na kipaji chako TFF walikiona ukiwa wapi?
Kipaji changu TFF wamekiona nikiwa Mwanza kwenye mashindano ya mabingwa mkoa. Ndo wakaniona kule kwa sababu nilifanya vizuri na wakanihitaji niende wakanihitaji niende nika support timu ya taifa.
Timu ya taifa umecheza pale, umeshasajiliwa kabisa ama unakuwa unaitwa unarudi na nini? Hebu tueleze kidogo.
Timu ya taifa pale ninaitwa, bado sijasajiliwa kabisa.
Na umewahi kucheza mechi ngapi kwenye timu ya taifa?
Kwenye timu ya taifa nimecheza mechi mbili, ya ugenini na nyumbani hapa hapa Tanzania.
Ya ugenini umewahi kucheza timu gani na mechi gani?
Tumecheza na Morocco.
Ilikuwa kipindi gani?
Hapa hapa mwezi wa 9 huu, mwezi wa 10.
Okay. Na wakati unaitwa pengine wewe ulijisikiaje yani kwa kuchaguliwa kwenye timu ya taifa na TFF?
Mimi nijisikia vizuri kwa sababu nilikuwa sina ndoto hii hapo ya kuitwa timu ya taifa, na niliitwa nikafanya vizuri.
Na ni uliwaza siku moja kwamba unaweza ukaitwa na TFF kwamba ni uiwakilishe taifa?
Ila hapo hapo nilikuwa sijawaza kabisa yani. Sema jitihada zangu ndo zikanifanya nikaitwa.
Katika jitihada zako unatamani kuwa nani au nani ambayo unapenda kumwangalia sana, role model wako yani?
Mimi nahitaji kuwa mchezaji mkubwa hapa Tanzania kama kina Clara Luvanga, Opah Clement, Aisha Masaka. Hao ni wachezaji wakubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo nami natamani kuwa hivyo.
Unazungumziaje kuhusiana na hospitali ya Rufaa Nkinga kuendelea kudhamini mashindano haya?
Hospitali ya Nkinga imekuwa gumzo sana kwa hapa kwa kutusapoti sisi shule yetu pale Ziba na timu yetu. Kwa hiyo tunapenda kutoa shukrani zetu, tunawaheshimu kwanza, yani na naombea kwa Mungu aweze kufanikiwa ili waweze kutusapoti na sisi katika timu yetu ya Ziba.
Na unaahidi nini sasa katika hatua zingine zinazofuata? Tunaona leo mnaenda Mwanza. Kwanza Mwanza mnaenda kufanya nini na
Mwanza tunaenda kucheza mashindano under 17 na under 15. Mimi nipo kwenye timu ya under 17 na tutaondoka leo saa 2 usiku.
nini unaahidi sasa?
Napenda kuahidi mkoa wangu wa Tabora na familia yangu na Nkinga kwa jumla. Tunapenda kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya hapo ya under 17 na under 15.